Tupo na mwenye kijiwe hapa kwenye kijiwe hapa Igoma ambako mambo mengi yamefanyika hapa. Tumependezwa na wazee wetu na watu walioko mahali hapa ni wachangamfu na wanaipenda Pamba kweli kweli. Mzee wangu, wewe ndio mwenye kijiwe, majina yako ni nani?
Mimi naitwa Ismaili Basopole.
Ismaili. Ujio wa Pamba Jiji ndani ya ligi kuu kwako wewe umeipokeaje kwanza?
Kwanza mimi nimepokea kwa furaha sana kwa sababu Yanga na Simba hapa walikuwa hawaji. Na mimi kutokana na shughuli yangu nauli ya kwenda Dar es Salaam sina. Lakini kwa sasa nitawaona hapa.
Sawa sawa.
Na tunawatumia salamu kama Mwanza tupo.
Mwanza tupo.
Kipindi kile wanatuacha hapa walienda jumla, kila sasa watarudi, tupo wanatukuta. Waje wamejipanga. Tuko vizuri, hatuna wasiwasi.
Kwanza hebu tuambie wewe, kwenye ufunguzi wa tamasha la PambaDay utakuwepo?
Nitakuwepo.
Tutegemee nini kwa sababu kijiwe chako kinajumuisha wapenzi wa soka hapa Mwanza?
Cha kwanza kabisa tutegemee nitakuwa na jopo la watu wengi ambao nitakuwa nao hapa. Cha pili, nitoe wito kwa wana Mwanza, tusishangilie tu Pamba Pamba Pamba, hapana. Tuseme Pamba, tuwe wanachama. Tununue kadi za Pamba, tuwe wanachama hai, tuiunge mkono Pamba yetu. Sisi ndio Mwanza bwana.
Sawa sawa.
Na Pamba ni ya Mwanza. Na pia tunamtumia salamu sana mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Amina Makilagi kwamba Igoma tupo, tunakuja. Utusikie mama, tunakuja kwa mama Mwanza. Sisi ni Igoma hapa. Hapa naongea Ismaili.
Sawa sawa.
Tunakuja.
Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Nyamagana Mama Amina Makilagi, salamu hizi kutoka kwa mwenye kijiwe cha kahawa Mr. Ismaili hapa ambaye ndo amekuwa mwenyeji wetu. Kwa kweli ana mengi ya kusema, lakini kubwa zaidi tujitokeze kwenye siku ya tarehe 10, siku ya Jumamosi, tukaishuhudie Pamba yetu, tukawaone wachezaji wetu, tukaone benchi la ufundi, tukaitazame timu yetu. Je, ndio ile tunaitegemea itakayofanya mambo makubwa kama ilivyofanya miaka ya zamani kipindi wanaishabikia kina Mzee Mang'ombe? Karibu sana tarehe 10 tushuhudie Pamba yetu.